Injili. Hiyo ndio Injili. Amen. Barikiwa zaidi.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tunatimiza maandiko. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, ninakuja mbele zako Bwana majira haya Baba, nikinyenyekea Baba mbele za miguu yako Bwana, kama vile watumishi wa kwanza wakina Paulo, Timotheo, Baba wakina Sila walinyenyekea mbele zako Bwana, nami ninanyenyekea mbele zako majira haya Baba, kwa ajili ya neno lako Baba, kwa ajili ya kondoo zako Bwana. Baba, ukanitumie majira haya Baba, nisinene yaliyo yangu Baba, bali utukufu wako ukajae kila mmoja Baba aliyeingia mahali hapa Bwana. Haijalishi ni mama, ni kijana, ni mtoto Baba, ukaonekane wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mtakatifu, jinsi ulivyomtumia Baba mtumishi wako Baba, nami ukanitie nguvu sawasawa na mapenzi yako Baba, kwa maana siwezi bila wewe Bwana, na ni kwa jina la Yesu Kristo kamilifu timilifu ninaomba na hata ninakuamini. Amen. Asifiwe sana Yesu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe sana Mwokozi. Basi tutaenda kwa maandiko yetu kwa ufupi. Amen. Twende tu katika kitabu cha Kutoka 14 hapo 13.
Kutoka 14 kuanzia 13 inasema.
Ubarikiwe sana.
Amen. Musa akawaambia watu, msiogope.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndiye Musa ndo alitumika na wana, alitumiwa akaenda kutoa wana wa Israeli Misri.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ni yeye ndo aliyewaambia ya kwamba msiogope.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akawaambia msiogope. Haijalishi ni mazingira gani. Amen.
Amen.
Haijalishi wanadamu watanena nini. Amen. Usiogope, msiogope katika hii safari. Haijalishi ni mazingira gani. Musa amesema msiogope. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni mimi singegusa mabati. Bwana Yesu apewe sifa. Shangwe na vigelegele. Asifiwe sana Yesu. Musa akasema msiogope. Endelea.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
Bwana Yesu apewe sifa. Musa akawaambia msiogope tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Msiogope leo. Simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Leo leo. Sema leo leo. Leo leo. Leo leo. Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana.
Simameni tu. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haijalishi ni kule kazini, amen. Haijalishi ni kule kwa biashara yako, amen. Haijalishi ni kwa ndoa, amen. Haijalishi ulikaliwa vibaya, amen. Wacha ukauone wokovu wa Bwana. Asifiwe sana Yesu. Basi twende Zaburi 20 anzia hapo 1, nikushindikizie na hiyo.
Amen. Zaburi 20 kuanzia 1 inasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Amen. Siku ya dhiki jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Amen. Haijalishi Wewe ni mwinjilisti, haijalishi uko na huduma gani. Amen. Haijalishi wewe ni mwombezi. Amen. Kamata hili neno ukaweze kubarikiwa na ukavuke ukiwa salama. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ah, hili ni neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ukija hapa kamata neno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu rudia tena.
Amen. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Bwana wa Mungu, jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Bwana Yesu apewe sifa. Si wewe mwenyewe ndio unajua dhiki yako. Amen. Haijalishi wewe ni kijana, amen. Haijalishi wewe ni mama, amen. Haijalishi wewe ni mzee, amen. Maandiko yanasema Mungu wa Yakobo akakujibu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi vile alivyomjibu Yakobo, wacha hata wewe ukajibiwe. Amen. Haijalishi ni kwa masomo ya watoto wako, amen. Haijalishi ni kule kazini, amen. Haijalishi ni kwa ndoa, amen. Haijalishi ni mtarajiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha Mungu wa Yakobo akajibu. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe sana Yesu.
Amen.
Yes, akajibu hata kwa nyumba yako, akajibu hata kwa familia yako, akajibu kule ulikozaliwa, akajibu kwa boma yako, akajibu hata kwa masomo ya watoto wako, katika jina la Yesu. Barikiwe sana. Amen. Karibu.
Haleluya. Usio nikuba, usio nikuba. Wacha nimsindikize mtoto wangu na neno moja. Wajua mimi ni babake. Eh, amen. Sasa siwezi hata mtoto. Kawaida ya baba lazima. Yoeli 2:20.